Tabora, karibu Toronto.
Februari mosi 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, hafla iliyofanyika jijini Dodoma. Kuzinduliwa kwa sera hii kunafungua ukurasa mpya wa maboresho ya mitaala ya elimu kwa elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu kwa upande wa Tanzania bara, ambapo ulizingatia maoni ya wadau, nyaraka mbalimbali na uzoefu kutoka nchi nyingine.
Mheshimiwa Rais, pia mkoa wa Dodoma umetoa fedha nyingi kwa ajili ya elimu, na mimi naomba nitoe mfano mmoja tu kwa shule za sekondari. Mheshimiwa, ulipoingia madarakani tulikuwa na shule za sekondari za serikali 203 mwaka 2021 mwanzoni, lakini leo hii mwaka 2025 mwanzoni, kwa muda wa miaka 4 sasa hivi tuna shule 244. Kuna ongezeko la shule 41 sawa na asilimia 17, jambo ambalo ndani ya miaka 4 tumefanya asilimia 17, wakati miaka ile 60 na ngapi iliyopita tumefanya asilimia hiyo nyingine.
Kwa upande wa elimu ya awali, kupitia maboresho haya inalenga kumwandaa vyema mtoto ili aweze kujiunga na elimu ya msingi, na hapa ujifunzaji utajikita katika maeneo ya utamaduni, elimu ya imani, sanaa na michezo, lugha na mawasiliano, stadi za awali za maisha, afya na mazingira, pamoja na stadi za awali za kihisabati, kisayansi na tehama. Kutoka hatua ya elimu ya awali, mwanafunzi ataingia elimu ya msingi, hatua ya kwanza, darasa la kwanza na la pili, lengo kuu ikiwa ni kujenga umahiri katika stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Yapo mambo yanayotokea serikalini yanaanza kwa wataalamu, kwa mawaziri, kwa rais, anakuja kutoa maelekezo. Hili limeanza kwa rais, kwa waziri, kwa wataalamu, kwa utekelezaji. Na wakati unatoa maelekezo awali kabisa, waziri wa elimu alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, yuko hapa, naomba simame. Na nilikuta kazi imeanza. Kwa hata wale wanaosema mkenda, lakini nilikuta Mheshimiwa Ndalichako kazi ilikuwa imeshaanza.
Akiwa bado katika elimu ya msingi, hatua ya pili, darasa la tatu na la nne, mwanafunzi ataimarishwa katika stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu pamoja na stadi nyingine za maisha kupitia masomo kati ya 8 mpaka 9. Na hapa mwanafunzi atajifunza lugha na mawasiliano, hisabati, sayansi ya jamii, sayansi na teknolojia, sanaa na michezo. Kwa upande wa elimu ya sekondari, hatua ya chini, mkondo wa amali, huu unaruhusu unyumbufu utakaowezesha mwanafunzi kurudi mkondo wa jumla kwa kujiunga na kidato cha tano au kuendelea na mafunzo ya ufundi sanifu bila kikwazo. Mwanafunzi katika mkondo huu atajifunza masomo ya fani yanayotolewa kwa kutumia mtaala wa VETA na kupimwa na NACTVET pamoja na masomo ya taaluma yanayotolewa kwa kutumia mtaala wa TET na kupimwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA.
Elimu ndiyo nyenzo ya kuongeza maarifa na ujuzi. Elimu ndiyo inajenga uwezo wa kufikiri na kuchambua mambo kwa umakini. Elimu ndiyo inayoboresha maisha ya kijamii na kiuchumi. Elimu ndiyo inatuwezesha kujenga maadili na utaifa. Sera ya elimu kimsingi ni kanuni ambazo ndizo zinatuongoza tuweze kufikia maamuzi kuhusu maendeleo ya elimu na kufikia malengo yetu kama taifa. Sera hii mpya ya elimu na mafunzo itatuwezesha kubadili mfumo wetu wa elimu ili tuweze kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi wa kumudu mabadiliko ya teknolojia kama artificial intelligence, lakini pia ushindani mkali wa kibiashara duniani.
Kupitia mabadiliko haya, elimu ya sekondari hatua ya chini, mkondo wa amali, mwanafunzi atasoma uhandisi, ukarimu na utalii, kilimo na mifugo, sanaa na maonesho, michezo pamoja na tehama. Kwa mujibu wa mabadiliko haya, wanafunzi wa mkondo wa elimu ya amali watafanya mtihani wa NACTVET wa umahiri ngazi ya kwanza mwishoni mwa kidato cha pili, ngazi ya pili mwishoni wa kidato cha tatu na ngazi ya tatu mwishoni mwa kidato cha nne.
Sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ilizinduliwa 2015 mwaka wa uchaguzi. Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu wakati huo alikuwa Profesa Sifuni Mchome, huyu hapa, naomba usimame. Sio kwa bahati mbaya tumemweka kwenye kamati. Maelekezo yetu, na mmemsikia Rais, fanyeni mapitio Ya sera ya elimu na mafunzo. Manake utapitia alafu uamue. Tuanze na kila kitu, tufute au tujue nini cha kuendeleza. Wakati tunapitia tulienda mpaka ripoti ya Jackson Makweta ya 1982. Utashangaa ni mambo mangapi tuliyatengeneza, tumeyakamilisha, asilimia kubwa hatukutekeleza. Sera ya elimu na mafunzo ya 2014, mimi wakati huo nilikuwa naibu katibu mkuu, aliniteua Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo tulikuwa na hudhuria MTC wakati mwingine. Ilivyozinduliwa 2015, uchaguzi umekuja, serikali imeingia awamu nyingine. Kwenye sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima miaka 10. Hasa nenda hata kwa Jackson Makweta 1982. Natoa mfano mmoja tu. Sasa sisi rais wetu alisema fanyeni mapitio, na alituambia, alituagiza, alitufuatilia, alituongoza. Nataka nisikie mnashauriana na watu huko. Nataka nisikie wananchi wanasemaje. Msiende eti kama wataalamu tu mjifanye wewe profesa nini mnakaa mnaniandikia sera. Tumieni wataalamu, lakini sikilizeni wananchi, sikilizeni watu wote, viongozi wa dini. Tulikuwa tunakuja kwenu ili rais wetu ajue kwamba tumefanya kazi, na tulikuwa tunajitahidi itokee kwenye television ili aone tumefanya kazi aliyotutuma. Kwa hiyo makongamano yale kweli tulisikiliza, tulifuatilia, lakini tulifanya vile vile kwa sababu yalikuwa maelekezo specific ya rais wetu.
Sehemu ya pili, elimu ya sekondari hatua ya chini, mkondo wa jumla, umejikita kwenye masomo ya kitaaluma 11 ambayo ni sayansi, kilimo, michezo, tehama, biashara, muziki, sayansi ya jamii, sanaa, upishi, ushoni na lugha. Elimu ya sekondari hatua ya juu imejikita kwenye masomo ya taaluma yanayotolewa katika taasisi kwa muda wa miaka 2, ambapo idadi ya masomo ya taasisi ni matatu, lakini mwanafunzi anaweza kuchukua masomo manne kulingana na uwezo na malengo yake, na hii itamuongezea wigo na fursa za kujiunga na elimu ya juu.
Huko mbele ninaona dunia inayobadilika kwa kasi sana, mabadiliko ambayo ni sawa na upepo unaovuma kwa kasi, ambapo unaweza ama kutupepea ama kutupeperusha. Upepo huo ni kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, katika kujifunza au kuiharibu jamii. Kutokana na upepo huo, ni lazima tuwe na maandalizi ya kufanya upepo utupepee na usitupeperushe. Tutafanya hivyo kwa kutoa elimu kwa urahisi kupitia TEHAMA na kuwaandaa vijana wetu kuwa na taaluma na ujuzi wa taaluma hiyo. Lakini pia tujue yaliyomo kwenye TEHAMA na kuandaa vyema watoto wetu ili wasipeperushwe kwa utovu wa maadili na utovu wa adabu.
Sera hii inataja ongezeko la taasisi kutoka 18 hadi 88 ili kuongeza fursa kwa mwanafunzi kuchagua mchanganyiko wa masomo yanayoendana na utashi, uwezo na malengo yake ya maisha. Taasisi 71 kati ya 88 zinamtayarisha mwanafunzi kuweza kujiunga moja kwa moja na ulimwengu wa kazi iwapo hataendelea na elimu ya juu. Taasisi hizi zenye mwelekeo wa kiamali ni katika maeneo ya kilimo, lugha, sanaa, biashara, michezo, muziki, tehama, chakula na lishe na ushonaji.
Moja ya mambo tunayosisitiza katika GPE na washirika wetu wa maendeleo ni kwamba kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia mashuleni na kwamba watu wenye ulemavu na wanaoishi katika mazingira magumu nao wanapata fursa ya kupata elimu, tena elimu iliyo bora. Kupitia uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na GPE tangu mwaka 2013 hadi sasa, GPE imeshachangia shilingi bilioni 518 kwa ajili ya maendeleo ya elimu hapa nchini. Napenda kuhakikishia kwamba fedha hizo hapa nchini zinatumika vizuri na ukaguzi unaofanywa na GPE umeridhika kwamba mambo ni mazuri.
Maboresho katika elimu ya ualimu yanalenga kumwandaa mwalimu mwenye weledi na umahiri wa kuwezesha ujifunzaji na ufundishaji unaoendana na mabadiliko ya kisayansi, kiteknolojia na kijamii ili kumjenga Mtanzania mwenye maarifa, stadi na mitazamo chanya anayethamini usawa, haki na elimu bila ukomo. Na hapa vyuo vya ualimu vitatoa stashahada ya elimu ya awali na msingi kupitia kozi za miaka 2. Hivyo stashahada ya elimu msingi haitatolewa tena. Vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu vitaandaa walimu wa shahada watakaofundisha katika shule za sekondari. Kwa kuzingatia sera ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, kiwango cha chini cha mwalimu wa shule ya awali na msingi ni kuwa na stashahada ya ualimu, na kwa shule za sekondari ni kuwa na shahada ya kwanza ya ualimu, yani bachelor degree.
Ninaona mahitaji makubwa sana ya ajira kwa vijana ambayo yataendelea kuongezeka sana mbele ya safari kwa sababu kubwa tatu. Kwanza ni kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia itakayosababisha baadhi ya kada nyingine kukua na nyingine kutoweka, na zile zitakazosalia majukumu yake hayatohitaji watu wengi. Lakini sababu ya pili ni utandawazi ambao unatoa fursa ya bidhaa na huduma toka sehemu moja ya dunia kwenda sehemu nyingine kwa urahisi na bila kulazimika kuwa na msimamizi. Na la tatu ni ongezeko la idadi ya watu lisiloendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa ukuaji wa asilimia 3.2 kwa mwaka, inakadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2044 idadi ya watu hapa nchini itakuwa milioni 123, na hivyo kuongeza mahitaji ya kazi na ajira kwa vijana. Hivyo ninachokiona huko mbele kinatutaka tuwe na maandalizi ya kutosha kwa kuinua ubora wa elimu yetu, kwa kutoa elimu bora zaidi na iliyo ya kisasa, na kuandaa vizuri zaidi vijana wetu ili waweze kumudu stadi muhimu zitakazowawezesha kuajiriwa au kujiajiri.
Aidha, kwa kuzingatia sera hiyo, kigezo cha kujiunga na mafunzo ya ualimu ni ufaulu wa kidato cha sita daraja la kwanza mpaka la tatu katika masomo mawili ya kufundishia. Mafunzo ya awali ya ualimu pre-service training yatahusisha mafunzo ya uwanagenzi kwa mwaka mmoja kabla ya mhitimu kuanza kazi na kupewa leseni, lengo likiwa ni kufanya uatamizi na ufunzaji katika utekelezaji wa mitaala ngazi ya shule. Mwalimu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa uwanagenzi shuleni na darasani. Mhitimu wa mafunzo ya awali ya ualimu atatahiniwa na atapewa leseni kabla ya kuanza kufundisha. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.